Utlubu ilma walau bisini, ya ngapi hiyo? Ya nne. Itafuteni ilmu japo China. Maarufu hii. Ulama wa hadithi wanasema batilun. Al-Alamatul Albani anasema hii ni batil. Ukiangalia kitabu cha Ad-Dhaifa hadithi namba 416, kadhalika talkhisu kitab al-mawdu'at nambari ya hadithi 110, na kutub zingine wakasema hii ni dhaif. Bal qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah, Sheikh Ibn Baz amesema kunako hadithi hii, jumhuru ahli alilmi bil hadithi, jumhuri ya ulama wa hadith, qad hakamu ala alhadithi, wamehukumu juu ya hadithi hii biannahu dhaifun, kwamba hii ni hadithi iliyokuwa dhaif min jamii turuqihi, kwa njia zake zote. Wayughni anhu, na inatosheleza kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo ameisoma tulabu ilmi wengi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, mwenye kupita njia anatafuta ndani yake ilmu, Allah tabaraka wa taala atamfanyia wepesi mtu huyo njia ya kuingia janna. Kwa tafuta ilmu kwa sababu ni njia ya kuingia janna, na njia nyepesi ya kuingia janna ni utafutaji wa ilmu. Sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yani njia ya mkato wa kuingia janna nini? Kwa nini imekuwa njia ya mkato? Ukishasoma utamwabudu Allah tabaraka wa taala biilmi, na ukimwabudu Allah tabaraka wa taala kwa ilmu itakuwa ni sababu ya kukubaliwa matendo yako. Na kwa nini utafutaji wa ilmu uwe ni sababu ya kuingia janna? Kwa sababu utamjua Allah, utamwabudu yule ambaye unamjua, utaujua Uislamu, utamjua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam. Kinyume na hivi unajikuta kwamba unaweza ukafanya ibadati nyingi, lakini ibada hizo hazijathibiti.